Kwa kweli ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu tunapokuwa na bandari yetu ya uvuvi, kuna masuala mengi ambayo tunaweza sasa sisi kuyakabili kama nchi. Meli tunazozipa ruhusa kuvua kwenye bahari kuu hazina mahali pa kutua, pa kutia nanga. Kwa hiyo hata hatuwezi kuzitathmini vizuri kwamba kilichovuliwa ndicho chenyewe kilichotakiwa kuvuliwa. Hatuna, na hatuwezi kuweka sharti la kwamba sasa njoni huku tuwatathmini ndipo muondoke, kwa sababu wakija watatia nanga wapi? Lakini tumekuwa na meli zikivua, tukizipa leseni zinavua, na zikimaliza kuvua wanajiondokea huko huko, na hatuna namna, kwa sababu hatukuwa na bandari ya uvuvi. Lakini pia kwa sababu hatukuwa na bandari ya uvuvi, hata huduma zile saidizi za meli za uvuvi hatukuwa na uwezo wa kuzitoa. Lakini sasa kwa kuwa na bandari ya uvuvi, tutaweza kutoa huduma saidizi kwa meli za uvuvi hata za nchi zingine zinazovua kwenye bahari kuu. So tunaweza kuambia njoo Kilwa Masoko, nenda pale utaweka mafuta, nenda pale utafanya service ya meli yako, kwa sababu kutakuwa na karakana. Sambamba na bandari hii ya uvuvi kutakuwa na karakana ya meli, na kutakuwa na matenki ya kujaza mafuta pale pale. Kwa hiyo huduma saidizi zinaweza zikafanyika kwa urahisi kwa meli za kwetu, lakini kwa meli za watu wengine pia, na hivyo kujipatia kipato, kwa sababu huduma zile hazitolewi tu bure. Kwa hiyo kuinua pia uchumi wa bluu wa nchi yetu. Lakini mbali ya hivyo, Kilwa Masoko patachangamka sambamba na ujenzi wa bandari ya uvuvi. Tunajenga pia soko pale Kilwa Masoko. Wanajenga hawa hawa, watajenga soko, watajenga vyumba vya ubaridi pale kwa mkataba huu huu. Naona maghala ya kuhifadhi yatajengwa pale, na hivyo visaidizi vingine kama karakana pamoja na huduma za kuweka mafuta, matenki ya kuweka mafuta pale ni kwenye mkataba huu huu.
Katika uhai wa taifa letu hatujawahi kuwa na bandari ya uvuvi, na kutokana na kukosekana kwa bandari ya uvuvi nchi imekuwa ikikosa mapato mengi sana yatokanayo na sekta ya uvuvi, kwa vile meli ambazo zinavua katika ule ukanda maalum wa bahari wa uchumi wa bahari au EEZ zimekuwa zikishusha shehena ya samaki wanaovuliwa katika maji ya Tanzania katika nchi za jirani, na hivyo imekuwa ikizinufaisha zile nchi jirani kuliko hata sisi tunavyonufaika hapa. Kwa hiyo hiyo ndio nani kubwa ambayo imefanya serikali kuazimia kwamba siku moja tuwe na bandari ya uvuvi ili tuweze kupata faida zinazotokana na uvuvi wa bahari kuu. Sasa mchakato wa ujenzi wa bandari au hatua za awali za mchakato huu wa ujenzi wa bandari ya uvuvi zilianza mwaka 2018 pale Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliposaini.
Tunashukuru kuwa ni fedha za serikali yetu kwa 100%, yaani fedha za ndani, sio fedha za nje. Kwa hiyo tuna uhakika kuwa itajengwa kwa sababu ni fedha zetu za ndani tunazokusanya ambayo itajenga hii bandari. Tunachoomba ni usimamizi, makandarasi wetu wapo, tuweze kuisimamia iweze kumalizika kwa muda mwafaka mliousema.
Miradi mikubwa yote ambayo Watanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa kwa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya maji, kama vile ambavyo tulishuhudia jana utiaji saini wa utekelezaji wa mradi wa maji ambao haujawahi kutokea nchini, trilioni 1.07 fedha za Kitanzania kwenda kutekeleza mradi wa maji katika miji 28, ambapo na mji wa Kilwa Masoko ambapo bandari hii inakwenda kujengwa na wenyewe nao unakwenda kunufaika na mradi ule wa maji.